Ni Gertrude Mwita, Wema Sepetu, Rachel Kayuga, Aisha Mwajumla, Riyama Ali, Amina Rashid, Hawa Abeid, Sharifa Mansur pamoja na Neema Mwangoni.
In this category, our fake winner is Wema Sepetu.
Yes, Best Actress 2018 sio mwingine bali ni Wema Sepetu. Wakati huo tuliokuja kwenye stage tukumbuke kwamba kuna watu wanapiga picha, wanahitaji picha nzuri, kwa tujipange vilivyo, picha iweze kupatikana. Picha pamoja ndio hiyo hapo inapigwa, na vile vile tunaomba neno kutoka kwa mshindi wetu ili pia tuweze kusonga mbele.
Habari za jioni kwa mara nyingine tena. Nakumbuka mwaka 2007 nilivyovua tu taji langu la Miss Tanzania, marehemu Stephen Charles Kanumba aliniambia, "Wema, naona kipaji ndani yako." Sikumwamini, na ndio nilipofanya movie yangu ya kwanza ya The Point of No Return. Na leo hii na imani kwamba angekuwa ana kujivunia kukubwa sana kwa sababu ameona kipaji ndani yangu. And today I am the winner of the Best Actress katika film industry. Nisingeweza kufanya safari hii bila kuwa na mwandaaji makini, bila kuwa na director makini, bila kuwa na watu makini ambao wako nyuma yangu wakinipa support all the time. Katika kipengele hichi nimeingia kwa kupitia movie ya Heaven Sent. Namshukuru director wangu, script writer, my personal secretary Neema Depanya, huyu hapa. Bila yeye nisingeweza kwa sababu yeye ndo anayeniongoza. Apart from everything, I thank my loved ones. Nampenda sana mama yangu, my late dad. I'm so sure he's so proud of me kwa sababu alikuwa akinisupport sana kwenye kazi yangu. All in all, thank you very much. Have a good evening.
Makofi kwa
Asante sana, tunaweza kupita kwa huku Wema, please, tupite kwa nyuma ya stage tafadhali.
Well, na nimefurahi kuwa part of this na naweza tu kusema asante sana kwa mashabiki wangu ambao wamekuwa wakinisupport. Tuzo yangu ya kwanza ilikuwa ni ya People's Choice na Wema Lovers wamefanya kazi kubwa sana kupiga kura kila siku na ndio maana tumeibuka kidedea. As for here, Best Actress ndio ilikuwa ni tuzo kubwa kwangu mimi for the night and alhamdulillah nimeipata. So nimefurahi kwamba majaji wameweza kuona kipaji changu ambacho niko nacho, so I promise mashabiki wangu kuendelea kuwapa kazi nzuri. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba Bongo Movie imekufa, hapana, Bongo Movie ililala tu, sasa hivi tumeshaamka. Yeah. Well, nadhani pia muitiko wa kuzitoa filamu umekuwa uko low kidogo, na pia nilisikia tu kwamba filamu ambazo zilikuwa zinachukuliwa ni zile ambazo mwenye kupeleka ni ana haki miliki nazo. Kwa hiyo most of them tunajua ni movie ambazo ziko kwenye soko la ambalo lilishakuaga kipindi kile.
Kwa hiyo Muhindi alishachukua kazi zetu, akachukua mpaka copyrights na kila kitu, na ndio maana imekuwa ni very hard watu kuleta filamu zao, na by the time ambayo wanatangaza ingekuwa sio rahisi mtu kuingia location haraka haraka na kufanya tu movie haraka haraka na kuipeleka. So I'm so sure kwamba hii ni wake up call kwa wasanii wengi kwamba this year is just the beginning, kuna next year. Kwa hiyo tujiandae vizuri, na sasa hivi kama tunaingia kwenye masuala ya kuingia, I mean, kuigiza movie, basi tufikirie kwamba tunaigiza movie sio tu kwa ajili ya soko, lakini pia kwa ajili ya tuzo, kwa sababu mimi nachukua hii kama changamoto. Imekuwa ni changamoto kwa wasanii sisi wakubwa, wasanii wengi tofauti, na imani kwamba hizi tuzo zimekuwa zina changamoto kubwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi watu wakiingia kazini watakuwa wanaona okay fine, tunafanya kazi lakini tunafanya kazi kuna tuzo.
Na kuzungumzia swala la soundtrack, kwa namna gani soundtrack kushirikiana na wasanii wa Tanzania ili nao waweze kupata mileage kupitia
Well, kwanza mimi kwenye soundtrack, kwenye movie yangu ya Heaven Sent nimemtumia Bushoke, ndo amefanya soundtrack ya movie nzima. Kwa hiyo mimi kwa swala la soundtrack mimi nimekuwa nikiwa na idea hiyo ya kutumia wasanii. So mwisho wa siku wasanii wa muziki na wasanii wa movie wanategemeana.